الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله تعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kwa mara nyingine kudirikana katika ibada hii tukufu. Mola tutakabalie na atujalie ibada zetu zote iwe twafanya kwa ajili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillahi alkarim, juma letu la leo tunataka kuiangazia hadithi ambayo kwamba iko katika Sahihi al-Bukhari, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kuwa atawafunika kwenye kivuli, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa saba watakuwa chini ya kivuli, siku ambayo kwamba yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ya Kiyama ambayo kwamba kwa zalazili zake na vitisho vyake na mambo yake siku ya Kiyama, lakini watu saba hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kwamba watakuwa chini ya kivuli, bimaana watakuwa katika amani. Si kwamba yauma yafiru almar'u min akhihi, mtu hatomtambua nduwe, mtu hatomtambua babake, mtu hatomtambua mamake, mtu hatomtambua mkewe wala wanawe, ila hawa watu saba itakuwa hawako kwenye taharukati kama hizo. Hadithi hii tumeizoea sana, pengine tuisikia sana, lakini hatujaipata hakikatuhu, wa hakika wake zaidi. Pengine kila mmoja pengine yajua watu saba ni wapi, hakika ya hadithi ni namna gani, au maelezo ambayo kwamba imebeba hadithi ni yapi. Hadithi kama hii ambayo kwamba kama nilivyoashiria iko katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya 1357. Al-Imam al-Bukhari asema kwamba hadathana Musaddad hadathana Yahya ibn Ubaidillah قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن عاصم عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه متعلق بالمسجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل. ورجل Biyaminihi tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ya'lama yaminuhu hatta la ya'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun dhakara Allah ta'ala khaliyan fafadat aynah. Watu saba hawa ambao kwamba kama sura niliyoitaja ndiyo sura ambayo kwamba imekuja katika Sahih al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba sab'atun yudhilluhumullah, watu saba ambao kwamba Mola subhana atawafunika siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake, siku ambayo kwamba jua itakuwa limekaribia kiasi ya meli moja tu, liko karibu sana. Leo kila mmoja yuwalalamika jua kali, jua kadhaa, na jua liko huko, lakini siku ya Kiyama jua itakuwa liko karibu sana, itakuwa ni joto la ajabu. Lakini watu saba hawa hawatopatwa na dharubu kama hili. Mmoja ni al-imamu al-adil, imamu ambaye kwamba atakuwa ni mwadilifu. Yote aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, imamun adil wa shabun nasha fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu muta'alliqun fil masajid wa rajulani tahabba fillah wa rajulun da'athu imra'atun wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa wa rajulun dhakara Allah fafadat aynah. Watu saba wote hawa ukiwaangalia, kila jambo lina uzito kiasi kikubwa sana ukiliangalia kwa mtazamo wa ndani, kwa sababu haiwezekani iwe watu saba hawa watafunikwa chini ya kivuli iwe mambo ni mapesi mapesi. La, kila jambo lina uzito kiasi kikubwa sana. Al-Imamu al-Adil, na ndiye mtu wa kwanza aliyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi ambaye kwamba atakuwa ni mwadilifu. Adala ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, katika majina yake ni al-adil, ni mwadilifu. Na Mola akajisifu ndani ya Qur'an, wama ana bidhallamin lil'abid, mimi si wadhulumu waja. Ni kwa sababu gani? Yeye ni al-adil. Sayyiduna Musa alayhi salam, hadithi imepokewa hadithi qudsi, alimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab arini adlak, hebu nioneshe na mimi uadilifu wako, kama alivyomwambia Mola Subhana, arini kaifa tuhyi almauta, kama alivyomwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, arini anzur ilayk, na pia alimwambia Mola arini adlak, hebu nioneshe uadilifu wako uko namna gani. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Sayyidina Musa, nenda kwenye mto fulani nitakuonesha uadilifu uko namna gani, uadilifu wangu. Sayyidina Musa akaenda mahala kuna mto, kisha kuna mti, akajificha kwenye mti kama ule, yuataka kuangalia adala ya Mola. Ghafla akaja mtu, hadithi yasema, akaja kwenye ule mto, ikawa yule bwana amebeba pesa dinari 1000 akaziweka, akaingia ndani ya mto kwa ajili ya kuoga na kutawadha. Akatoka yule bwana pesa zake akazisahau, akaja mtoto mdogo akaziona zile pesa dinari 1000 akazitoa akaondoka nazo. Yule bwana amekuja yuwazitafuta senti zake hazioni. Kabla ya kuja yule bwana, kijana ashaondoka na senti. Akaja bwana mwingine kipofu akaoga ndani ya mto, ikawa yuwaoga. Yule bwana akija yumpate yule kipofu yuoga, akamuuliza senti zangu ziko wapi? Yule bwana ni kipofu kama mimi mwenyewe kipofu, senti hizo nitaziona wapi? Yule bwana akaona kana kwamba yumdanganya, akamuua bwana kama yule. Sayyidina Musa akashangaa, inakuwaje mambo kama haya? Bwana akaondoka. Mola sasa akamwelezea Sayyidina Musa, akamwambia huyo bwana aliojepewa 1000 zake, kuna siku alimuibia babake huyo mtoto aliozilepa hizo 1000.
Kisha na huyo kipofu aliouliwa, kuna siku alimuua babake huyo alomuua. Kama tadinu tudan. Mola Subhanahu ameonyesha uadilifu kwamba yeye yule bwana alimuua babake, akatokea mtoto naye akamuua mtoto yule alomuua. Na huyu bwana alijepa shilingi 1000 za baba, mtoto leo akaja akachukua haki kama ile. Mola Subhanahu akamwambia, huu ndio uadilifu wangu ambao kwamba niko nao, uadilifu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametwambia kwamba wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl, pindi mkihukumu baina ya watu basi lazima mhukumu kwa uadilifu. Na hili ndio jambo ambalo kwamba limekosekana leo. Leo adala, uadilifu utapatikana kwa watu ambao kwamba ni wa nje, lakini mtu pengine ana ukuruba, ana ujamaa, mtu wamjua, uadilifu hakuna. Uadilifu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema hata mkizungumza, wa idha qultum fa'dilu, pindi mkizungumza fanyeni uadilifu, walau kana dha qurba. Uadilifu ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi zake, ittaqullah wa'dilu baina auladikum, muogopeni Mola na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Hata katika watoto lazima watu wafanye uadilifu, isiwe mtoto huyu wamkadiri zaidi ya mwingine. Uadilifu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba ametusisitiza tuoe wake wawili, watatu mpaka wanne, lakini mwisho akatwambia wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lau mtaogopa kati ya wake wawili kama wale kwamba hamtofanya uadilifu, fawahida, basi oweni mke mmoja peke yake. Angalia adala ambayo kwamba iko ndani ya Al-Qur'an Al-Karim aliyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala, adala ambayo kwamba Sayyiduna Umar yuwaja kutembelewa na mmoja kati ya viongozi wa Kirum, yuwaja yumpata Sayyiduna Umar, amuulizia aina Sayyiduna Umar, Umar yuko wapi? Akaambiwa Sayyiduna Umar yuko msikitini. Kiongozi Khalifatul Muslimin yuko msikitini, wacha niende. Akampata Sayyiduna Umar amelala tena nje ya msikiti, amechukua jiwe analifanya ndio mto wake. Fastaghraba ar-rajul, yule bwana akashangaa, kif, mimi nimeambiwa Amirul Mu'minin, natarajia nitampata kwenye makasri, nitampata amejihami kisawasawa, lakini nakupata uko nje ya msikiti. Akamwambia naam, lakini akafahamu ule mtu, akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia hakamt fa amint wa numt, umehukumu kwa uadilifu, ndiyo sasa ukapata amani na ndio ukapata usingizi, ikawa huna wasiwasi walala nje ya msikiti. Tuangalie viongozi wetu, ni kwa nini hawana amani? Kwa sababu wajijua wana matatizo. Leo kiongozi hadi kumpate kazi, pengine kiongozi walindwa na zaidi ya watumia, ni nini? Iogopa asije akavamiwa. Kwa nini waogopa? Kwa sababu imekosekana adala, kumekosekana uadilifu katika jamii, kumekosekana uadilifu kwa viongozi. Sayyiduna Umar yuenda kuwatembelea watu yeye mwenyewe, yuogopa sije akaulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulipewa uongozi uliutumia namna gani? Yuenda nyumba baada ya nyumba, yuauliza kuna matatizo gani? Lakini wawapi viongozi wa sampuli hii? Uwapi uadilifu wa Sayyidina Umar? Uwapi uadilifu wa Sayyidina Abi Bakar? Uwapi uadilifu wa Khalifatul Muslimin? Uko wapi? Hakuna leo. Leo hakuna viongozi ambao kwamba, au hakuna watu ambao kwamba ni madhalim kama viongozi. Hakuna watu ambao kwamba ni wenye wanyanyasaji kama viongozi. Lakini kipindi hichi ambao kwamba tuko nacho, kipindi cha siasa, hakuna wenye sira mzuri kama wao. Hakuna watu ambao kwamba wajipendekezesha kwa jamii kama wao. Lakini Ni masuhulia wayabeba mbele ya Mola. Usiwasione kwamba ni jambo ambalo kwamba hawataulizwa. Wala tusalunna yawmaidhin anin naim, kila neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia atakuuliza. Wewe hujiulizi. Viongozi zamani au uongozi walikuwa ukikimbiwa. Sayyidina Abi Bakar mpaka kupatiwa uongozi ilikuwa kazi kweli kweli, araiwa kwamba Sayyidina Abu Bakar apatiwe kiongozi, mpaka Sayyidina Umar atumie njia ya force kumpatia Abu Bakar uongozi. Msome Sayyidina Umar kupatiwa uongozi. Sayyidina Abi Bakar wakati ni mgonjwa akaita ahlu shura, kina Sayyidina Uthman, akawaita kina Sayyidina Ali, wote wakaafikiana kwamba hakuna mtu bora kuwa kiongozi isipokuwa Umar. Sayyidina Abi Bakar amuita Sayyidina Umar. Umar habari zishamfikia, yuwaja kwa Sayyidina Abi Bakar mkali, ya Aba Bakar, kwa nini wanichagua mimi kiongozi? Mimi sitaki uongozi. Sayyidina Abi Bakar amwambia, mimi nilijua wewe hautaki, ndio maana nikakupa. Mimi nilijua wewe hautaki, ndio maana nikakupa, na lau ungeliutaka nisingekupa uongozi. Angalia, angalia khulafa, angalia viongozi walivyokuwa, na ndio mpaka leo kutajwa sira yao kwa sura nzuri. Lakini pindi ulipokuja ikawa si uongozi tena, si ukhalifa tena, ikawa masala sasa ni ufalme, ndio mambo yamekwenda kukarabatika, ndio mambo yamekwenda mpaka leo hali ndio ambazo jinsi zilivyo ni pindi ulipokosekana uadilifu kwa viongozi. Mtu wa pili ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwelezea katika hadithi, asema ni shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambaye kwamba ameinukia kwa kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala, ikawa maisha yake kuanzia ni mdogo, kuanzia marhala ya ubarobaro, ikawa yeye ni nini, masala yake ni dini, yeye hamu yake ni dini, ikawa ameinukia kwa kumpenda Mola na ameinukia kwa kupenda ibada. Ni katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kwamba atawafunika kwenye kivuli chake siku ya Kiyama. Je, watoto wetu twawakuza kwa hali namna hii? Twawakuza kwa hali ya ibada? Lakini leo hakuna watu wakorofi kama vijana, hakuna watu hatari kama katika jamii kama vijana. Leo utapata kijana wa miaka 15 lakini kwa siku mudhoka wa shilingi 200 haumtoshi. Kijana hata miaka 20 hajafika. Wako wapi shabab ambao kwamba itakuwa nashau fi ibadatillah, itakuwa ambao kwamba wameinukia katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hali ndiyo namna hii ambayo kwamba tuiona. Lakini masuhulia ni ya wazazi, masuhulia ni ya walimu katika kuwaboresha watoto kama wale, katika kuwakuza katika mapenzi ya Mola. Haiwezekani mtoto aingie msikitini peke yake, lau wewe baba haukumshika mkono. Haiwezekani mtoto ainukie katika kumwabudu Mola Subhana ikiwa wewe baba hauko mstari wa mbele katika kumwabudu Mola Subhana. Haiwezekani wamwambia mtoto nenda kasali, kisha wewe baba waambua tu, kisha watarajia mtoto iwe nashaa fi ibadatillah. Haiwezekani. Haiwezekani mtoto iwe nashaa fi ibadatillah, iwe baba wewe ndo wamtuma mtoto wako kwenda kukununulia marungi au kwenda kukununulia mudhoka na sigara na vitu vingine. Haiwezekani maashara muslimin. Idha kana rabbul baiti biddufi dhariba fashimatu ahli albaiti kulluhum arraqsu, ikiwa baba ndiyo ameshika ngoma yuwapiga, basi watoto wote watainuka watateza, sababu baba ndio alioshika ngoma yuwapiga. Lakini pindi baba ikiwa yuko katika mstari wa kisawasawa, basi watoto wote watafuata mwendo wa baba. Itakuwa inna hadha shibl min dhaka al-asad, kijana hichi cha simba atokamana na simba kama yule, atategemewa simba mwenyewe sasa ni kuwa namna gani? Hebu tuangalie jamaa, navuta taswira. Wazazi wengi leo, pengine baba ni seremala, Kama yule atainukia, yeye pia atakuwa ni nani? Ni seremala. Baba pindi akiwa ni mwalimu, mara nyingi, hatusemi moja kwa moja, lakini mara nyingi mtoto naye atainukia atakuwa ni nani? Ni mwalimu. Pindi baba kama alikuwa ni kiongozi, leo rais wetu Kenyatta huyu baba yake alikuwa ni kiongozi, leo mtoto wake naye ni nani? Ni kiongozi. Na pengine mtoto wake naye atakuja kuwa ni nani? Ni kiongozi wa hakadha. Bimaana mtoto yuwakulia kwa hali ambayo kwamba baba yuko nao. Twende sasa, ikiwa baba ni mvutaji bangi, watarajia mtoto awe vipi? Watarajia mtoto awe wali? Iwe baba saa zote usiku Jumamosi, iwe si Saturday tena, iwe Saturday, watarajia mtoto usiku atashika tasbihi wewe? Watarajia mtoto atafanya ihya? Yani wewe una ihya wa kula marungi, watarajia mtoto afanye ihya ya ibadatullah? Haiwezekani. Ni lazima salahu al-abna bi salahi al-aba, kutengea kwa watoto ni lazima kwanza zitengee nyumba, zitengee nyumba. Tuweni makini jamaa, hatari ambayo kwamba iko mbele ni kubwa sana, lao hatutokuwa makini. Leo tuna wazee wawili watatu ambao kwamba ni wazee wa busara, walobakia ni wawili watatu. Lakini zamani alikuwa kila mzee ukimwangalia ni mzee mwenye busara, ni mzee mwenye hikma. Kwa sababu gani? Ni alikuwa ni shabab ambao kwamba nashau fi ibadatillah. Lakini wazee ambao kwamba tuko nao ni wachache ambao kwamba nashau fi ibadatillah. Je, sahihi wako mabarabara ambao kwamba twawasifu kuwa nashau fi ibadatillah? Ni suala ambalo kwamba tujiulize, maashara muslimin, watu ni saba ambao kwamba aliwaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeelezea wawili peke yake. Insha Allah taala, juma litakalokuja tutawaangazia na hawa wengine ambao kwamba Mola subhanahu wa taala amewawekea kivuli siku ya Kiyama, yauma la dhilla